Ametaja. Na pia ningependa kuuliza hili swali la chama cha UPA huko maeneo ya Banisa. Chama cha UDA ni kama kina umaarufu zaidi katika maeneo haya kaskazini ya Kenya.
Nikiangalia maeneo ya kaskazini, unajua rais alicheza kadi kubwa sana ambayo tulimwona yule candidate wa DCP alijiondoa katika kinyang'anyiro. Aliitwa pale State House, akaambiwa maneno mawili matatu, nasikia akapatiwa kabahasha, na akitoka hapo akabadilisha sasa haya ni mambo ambayo kwa siasa so hatuwezi sema ako na umaarufu. Sasa hata pale Baringo kulikuwa na jamaa Gideon Moi alikuwa amejitokeza kidogo kidogo, akaitwa, wakaongea, wakaelewana na akatoka. Labda hiyo ni demokrasia pia na inakubalika, lakini hatuwezi sema basi ako na ubabe, kwa sababu ikiwa nitakuwa nataka kuondoa candidate wa upinzani, hiyo pia ni kuua demokrasia. Na nimemwona pale Senator Orengo Saini Governor Orengo akiongea, akimwambia rais kwa mara mingi sana, tafadhali tusiue vyama, tafadhali tuache demokrasia izidi kustahimili. Na ni mambo kama haya ambayo huua demokrasia. Ukipata wanasema ODM, ANC dissolve, ODM dissolve, njoo tukae pamoja. Hii ni chama ambayo imekaa miaka 20 na imekita mizizi. Ukiua vyama unaua viongozi, unaua demokrasia. Katika mambo mengine sitofautiani naye sana, lakini unajua hii Kenya, hii by election ilikuwa kura chache sana, na wa yale mauaji, hata huyu Panyako anasema analia, labda ilikuwa drama. Wajua alikuwa analia kwa sababu nasikia ule dereva wake alikuwa amedungwa kisu, alidungwa kisu naye akitizama. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo inaweza kushtua mtu ambaye labda hajazoea vita kiasi hicho. Na sijui kama ameweza kupona ama ameaga hospitalini, lakini haya ni mambo ambayo kwa siasa zetu inafaa tuondoe. Ikiwa kwa hizi siasa za by election vita zitakuwa kiasi hicho, mimi nakwambia ikifika general election mwaka ya 2027 hapa hatutaweza kaa, kwa sababu yule kama mimi nagombea kiti cha Dagoretti North hapa, na mgombea mwenzangu wale wengine kama watatu hivi, wote tukipigana pale Magarini wanapigana, Embakasi kuna vita. Kenya tutakalika kabisa. Na pia kuna vita katika kinyang'anyiro cha urais, na hiyo ni vita kubwa zaidi ambayo inahusisha mapolisi na kila mtu. Kwa hivyo, na ukiona pale hata Guinea Bissau kulikuwa na kisa kama hichi ambayo ikabidi wanajeshi waingilie na wachukue nchi.
Naam.
Kwa hiyo nahofia sana tusifike sehemu kama hiyo ambayo nchi haiwezi kalika. Kwa sababu ikiwa tutaendelea na huu mtindo, na mimi nitailaumu IEBC, siwezi wapa pongezi kwa sababu violence of any nature, vita katika siasa havifai kukubalika wakati wowote. Mambo ya kuwatoza watu faini ya milioni 1 ambayo alivyosema, hiyo ni kitu ambayo tukikaa hapa chini kando tunatoa milioni 1 na tumewanyamazisha. Lakini inafaa tufuate sheria. Sheria inasema kukitokea na vita kiasi fulani, ule mgombea anafaa kuondolewa. Sasa ikiwa tutafika siku ambayo wagombea wanaondolewa, awe ni mtu wa serikali, awe ni mtu wa wapi. Lakini ninachofia ni kwamba ile IEBC sana sana ikiwa ni mtu ambaye anaenda na serikali, na hiyo nishaona katika hichi kinyang'anyiro cha by election, kuna wanasema kuna go slow kidogo ambayo hapa acha tutulize, lakini tukiendelea mbele itakuwa shida kubwa sana.
Naam.
Na hicho ndicho kitu ambacho ninahofia zaidi tukienda katika siasa za huko mbeleni.